Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Tafadhali ninawaomba muweze kunikopa zenu dakika chache sana niwaelezee yale ambayo nimeweza kuyafanyia utafiti. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Former Attorney General, former National Assembly Speaker, and currently Public Service Cabinet Secretary Justin Muturi is on his way out of this Ruto regime. Waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi yuko mbioni kuondoka kwenye hii serikali ya Bwana Ruto. Na hii inaonyesha taswira kamili kwamba kuna mgawanyiko ndani ya serikali ya Bwana Ruto tangia Rigathi Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani. Kuna mgawanyiko ndani ya kamati ya mawaziri. Trust me and take this from me. Ninamaanisha nini mpenzi mtazamaji? Mnamo siku ya Jumapili tarehe 12 Januari mwaka 2025, waziri huyo wa utumishi wa umma Justin Muturi ameweza kuikashifu serikali ya Bwana Ruto kwa kuendeleza utekaji nyara katika taifa letu la Kenya. Sio speculations, ni mambo ambayo ameweza kuyazungumza kutoka kwa kinywa chake. Anamkashifu William Ruto kabisa. Justin Muturi ameweza kuishambulia hii serikali ya Bwana Ruto kwa kile ambacho anasema kwamba ni vuguvugu la utekaji nyara kwa wananchi wa Kenya ambalo linaendelezwa na serikali hii. Akizungumza na wanahabari kutoka kwa hoteli ya Serena Nairobi, Bwana Justin Muturi aliweza kumshambulia Rais Ruto akimtaka mara moja aweze kulifunga kikosi ama aweze kukifunga kikosi ambacho kinaendelea kuwateka nyara wananchi ambao wanapingana na hii serikali. Na Justin Muturi anasema kwamba kikosi hichi ndicho vile vile kiliweza kuteka mtoto wake mwaka uliopita mnamo Juni, kipindi cha maandamano ya Gen Z. Unajua kipindi cha maandamano ya Gen Z, mtoto wa Justin Muturi aliweza kutekwa nyara kwa sababu alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanaandamana kupingana na mswada wa bajeti. Kulingana na Mr. Justin Muturi anasema kwamba aliweza kuhisi vibaya sana kipindi ambapo mtoto wake aliweza kutekwa nyara. Na anasema kwamba ule uchungu ambao aliweza kuhisi kipindi ambapo mtoto wake aliweza kutekwa nyara ndio anafikiri kwamba wazazi wanapitia kipindi ambapo watoto wao wameweza kutekwa nyara. Unajua William Ruto yeye anafurahia kwa sababu mtoto wake hajawahi tekwa nyara. Lakini Muturi anasema kwamba yeye aliweza kuhuzunika kipindi ambapo mtoto wake alitekwa nyara, akateswa, akafungiwa, akapitishiwa mateso. Na vile vile Bwana Muturi anasema kwamba ameweza kughadhabishwa na amekasirishwa na kitendo ambapo kipindi ambapo rais aliweza kumtuma Embu kwenye mazishi. Kama unakumbuka, kuna siku ambayo Muturi aliweza kupigiwa kelele upande wa Embu, akaambiwa kwamba asisome hotuba ya rais kwenye mazishi ya aliyekuwa seneta wa Embu Bwana Lenny Kivuti. Anasema kwamba anashangazwa na ameweza kughadhabishwa kwamba yale mambo ambayo aliweza kuambia serikali kutoka upande wa Embu waweze kuyafanya, hata moja halijaweza kufanywa. Ishara kwamba serikali kama haitaki kusikiliza waziri, itasikilizaje mwananchi wa kawaida? Bwana Muturi anasema kwamba licha ya yeye kuwa miongoni mwa viongozi ambao wanaketi kwenye kamati ya usalama National Security Council, mtoto wake aliweza kukamatwa. Na hadi wa leo Hajawahi pata majibu, mbona mtoto wake aliweza kukamatwa, aliweza kuteswa, aliweza kufungiwa wapi, na mbona hajawahi fikishwa mahakamani asomewe mashtaka. Msikilize Muturi akijieleza.
So, ladies and gentlemen, and dear countrymen, I've been quiet for some time now, and many people have been asking me where the country is heading and where we are, and so I would like to state as follows. I joined the Kenya Kwanza Coalition owing to the fact that the principles that they espoused are in tandem with the principles of the party I belong to, namely the Democratic Party of Kenya. Many friends and political colleagues at the time warned me against joining the coalition, but at a personal level, I was persuaded that would be driven by the ideals and the values that the coalition stated as a hustler nation to do the best for the people of Kenya. One of the things we had accused the past regimes of was the existence of disappearances and extrajudicial killings of Kenyans, and we vowed that we would never, under our watch, condone or allow such. We stated this time and time again in the lead up to the last general election. Today, there has been a number of abductions and in some cases unexplained deaths since the Gen Z revolts of June last year. And it is unfortunate as most of the people being abducted and or killed are our youth, leaving the parents, relatives, and friends, other family members in a state of confusion and loss. I have personally suffered as my son was abducted and disappeared, and I was not sure whether he was alive or dead, making us anxious and leaving me and my wife and the rest of the family in turmoil. It must be remembered that at that time, I was the serving Attorney General of the Republic of Kenya, and as is well known, a member of the National Security Council as comprised under Article 240 of the Constitution. Despite making several requests, I was unable to trace my son, and I made demands to all the levels of the security apparatus of the country. Now, more than 6 months later, after that ordeal and the release of my son by unknown forces, he has not been charged with any offense, and the government at all levels has not been able to give me any explanation or reasons as to his abduction by hooded armed gangsters.
Kulingana na Justin Muturi, wale ambao tuliweza kumsikiliza, anasema kwamba licha kwamba yeye alikuwa ni mmoja wa viongozi ambao wako kwenye hii serikali, na licha kwamba yeye alikuwa anaketi kwenye kamati ya usalama wa ndani, kile kitengo cha National Security Council, kwa sababu nakumbuka kile kitengo cha National Security Council, wale ambao wanaketi pale ni rais, naibu rais, waziri wa usalama wa ndani, Attorney General, Inspector General, tuko na CDF. Wale ndio wanajua siri ya serikali. Licha kwamba yeye kuketi pale, mtoto wake aliweza kukamatwa, aliweza kutekwa nyara, hadi wa leo hajawahi jua sababu ambayo iliweza kufanya mtoto wake akatekwa nyara, na mtoto wake hajawahi fikishwa mahakamani asomewe mashtaka. So anasema kwamba licha mtoto wake aliweza kukamatwa kipindi ambapo alikuwa ni Attorney General, hadi wa leo hajawahi pata majibu. Na licha kwamba kile kipindi ambapo mtoto wake alikuwa ametekwa nyara, alijaribu kupigia viongozi mbalimbali ambao wanahusika na usalama wa taifa la Kenya, kama vile Inspector General, kama vile waziri wa usalama wa ndani.
Anasema kwamba he received a cold response, yaani majibu ambayo hayakukuwa ya kuridhisha. Nanielewa mpenzi mtazamaji? Kisiasa, let me tell you, kama mchambuzi wa siasa, kisiasa sasa tuweze kuyaweka haya maneno ya Muturi kisiasa. Kisiasa haya maneno ya Muturi yanaonekana kwamba yanaunga mkono zile pingamizi ambazo zimekuwa zikienezwa hapa nchini na vijana wa Gen Z, akina mama, akina baba, pamoja na baadhi ya viongozi wakikataa katakata utekaji nyara wa wananchi wa taifa la Kenya ambao wanapingana kabisa na utawala mbaya wa serikali ambayo iko mamlakani. Na haya maneno yake Justin Muturi yanaonyesha kwamba kuna mgawanyiko ndani ya kamati ya mawaziri wake William Ruto. But ladies and gentlemen, in politics nothing happens just out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics happens for the sake. Unahisi ni kwa nini mtu kama vile Justin Muturi anazungumza maneno kama haya? Justin Muturi is condemning the forceful disappearances of Kenyans. Justin Muturi is condemning the extrajudicial killings that happened in Kenya during the Gen Z's protest. Unahisi ni kwa nini? Kama wewe ni mgeni, wacha tuniweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele kiutaratibu. Ukiwa mpenzi mtazamaji, ikiwa ni weekend, ukitaka kusupport hichi kituo, maybe in terms of your credit, in terms of your data, in terms of your kahawa, unaweza ukafanya mpenzi mtazamaji kupitia kwa nambari ambazo utaziona kwenye screen yako. Karibu tusonge mbele. Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya Justin Muturi kuzungumza hivi? According to me, take this seriously. Take this from me seriously. Justin Muturi, he has seen that this regime has failed. Ameona kwamba hii serikali imeweza kufeli, imeanguka kabisa, na hataki hapo mbeleni ya kuja kuwekewa lawama. Mambo ni mengi ambayo waliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni watatimiza. Kama vile waliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni number 1, hapata kuwepo na abduction, hapata kuwepo na mauaji ya kimbari, extrajudicial killings, mass killings. Hayo ndiyo yanatendeka sasa hivi. Ishara kwamba Justin Muturi ameweza kuona hili kwamba serikali imefeli na hataki kuja kuwekewa lawama. Ni heri aweze kusafisha jina lake. Kumbuka kwamba Justin Muturi ni wakili, amesomewa na sheria, na hivyo kisheria ameweza kuona kwamba ni heri ajiondolee lawama. Maybe kipindi ambapo serikali ya Bwana Ruto itakuwa inahukumiwa, ipatikane kwamba yeye aliweza kusimama na watu akasema kwamba hataki utekaji nyara. Mambo ni mengi ambayo serikali ilisema itatimiza, kazi haijatimiza. Kitu ambacho wanafanya ni kueneza chuki, kueneza vitisho kuelekea kwa wananchi. Mliweza kuona kama Fara anatusi watu vibaya sana, matamshi mabaya. Mliweza kuona Oscar Sudi anatishia wananchi. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kufanya Justin Muturi kujitokeza. Yeye amesomea sheria, lakini wabunge wanasimama kutishia wananchi, hataki kuwekewa lawama. Number 2, let me tell you like this and take this serious from me. Justin Muturi aidha ameona ataenda kufutwa kazi kama waziri kutoka kwa hii serikali, na haitaenda mbali. Hata maliza huu mwaka kama waziri, utasikia ameweza kutolewa, mwingine amewekwa, kutoka na jinsi ambavyo anazungumza. So Justin Muturi aidha Yuko ndani ya serikali lakini roho yake iko kwa Gachagua. Muturi aidha yuko kwa serikali na roho yake iko kwa Gachagua, because Gachagua sasa hivi ndio kusema Mlima Kenya. That is the fact. Na maybe Justin Muturi mbeleni anataka kuja kugombea kiti chochote kutoka eneo la Mlima Kenya. Nataka maybe kuja kugombea ugavana. Trust me, you will find Justin Muturi on the ballot. Take this to the next video, to the next bank. Justin Muturi will be on the ballot come 2027. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Na hivyo basi yeye ameona ni heri aweze kujisimamia mahala ambapo kuna ukweli. As we speak, Mount Kenya now there is a growing rebellion against the regime. Na yeye anataka kusimama na ukweli. Jinsi ambavyo ameweza kuzungumza hivi, trust me, Oscar Sudi ataenda kumkashifu, Kimani Ichung'wah ataenda kumkashifu, aseme kwamba kama amechoka atoke kwa serikali. Na mtaniambia. See you in the next video. Asanteni sana. But there is a split in Ruto's cabinet na Muturi hataweza kumaliza kama waziri.